Kazi kubwa ambayo anaifanya shetani tumejifunza ni kuangusha kweli ya Mungu chini, kuondoa kweli ya Mungu kutoka kwenye mioyo na kupanda mbegu za mapokeo. Daniel 8:11. Anajitukuza mpaka kumpita Mungu, anamuondolea sadaka ya kuteketezwa, anaiondoa moyoni mwako na kuangusha patakatifu pa Mungu chini. Na jeshi likatolewa na ile sadaka ya kuteketezwa ya daima. Hiyo pembe ikaangusha kweli ya Mungu mpaka chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine akamuuliza, anasema haya makosa haya ya shetani kutesa kanisa la Mungu, la shetani kuingiza mapokeo ndani ya kanisa, yatakoma lini? Ukiitafuta hii miaka 2300, nyakati za asubuhi na jioni, 2000 na mia ngapi, patakatifu panakanyagwa, ni muda ambao alipewa shetani, na huo muda ndio shetani aliingiza hizi takataka zote tunazoziona. Hilo ni somo ambalo tutaliangalia kwa undani tutakapofika hapo. Kweli ikaangushwa mpaka wapi? Mpaka chini. Imeangushwa na nini? Ni hii pembe imeinuka, alafu ikainject mapokeo mle ndani. Ilivyo inject mapokeo mle ndani, hayo mapokeo yakang'oa kweli ya Mungu yakatupa nje, alafu ndani ya moyo watu wakawa wanaishi na hayo mapokeo. Uchafu ulikoanzia ni wapi mpaka ukaingizwa kanisani? Wiki iliyopita tulijifunza habari za mtu anaitwa Nimrod. Wakati Mungu alipoona wanaujenga mnara wa Babeli, na kimsingi ule mnara wa Babeli ulijengwa, na leo pia tutaangalia roho ya unabii inavyosema. Ule mnara wa Babeli ulijengwa na huyu Nimrod. Nimrod ni mjukuu wa Nuhu, na tunajua kabisa Nuhu baada ya dunia yote kutenda dhambi, Nuhu alipata neema ya kujenga safina, na alivyojenga safina akaingia kule na watoto wake watatu na mke wake na yeye pamoja na wake za wale watoto wake wangapi? Watatu. Hao ndo tunaambiwa waliingia. Baada ya gharika kupita, tunaonyeshwa kwamba Nuhu alitoka kwenye safina akatoa sadaka ya kumshukuru Mungu. Ni mara ngapi umevushwa katika jambo gumu maishani mwako, alafu kama la Nuhu au hata kama sio kama la Nuhu, ni kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua, alafu ukawa na shukrani kwa Mungu kama Nuhu. Yaani kwa jambo lolote ambalo utalifanya, usione wanasema sadaka ya daima na vitu vingine hivi, tutakuja kujifunza baadaye tuone, unapaswa utoe shukrani. Wakati Nuhu anaishi kule juu mlimani, watoto aliokuwa nao Ham, Yafet na Shem waliishi pale mlimani, wakafanikiwa kupata watoto, na miongoni mwa watoto waliopatikana ni pamoja na wale waliozaliwa na Shem na wale waliozaliwa na Yafet, lakini pia Ham naye akapata watoto. Hawa watoto wa Ham kuna aliyekuwa anaitwa Kushi ambaye alikuwa ni mweusi, na sisi sote tulioko hapa Waafrika wote wametoka kwa uzao wa Ham kupitia uzao wa Kushi. Kushi ndo amewazaa watu weusi wote, ndio maana watu weusi katika zama za kale walikuwa wanaitwa Wakushi. Mzee akafika mahali akaanza kuwa mkulima, akalimalima hapo, akalima zabibu. Mzee wa watu akanywa pombe aliyoitengeneza, akalewa. Alipolewa sana huyu mzee Nuhu alipolewa akajikuta amekuwa uchi, na baada ya kuwa uchi, mtoto wake mdogo kitinda mimba wake aliyekuwa anaitwa Hamu Akaingia ndani akamwona baba yake yuko uchi, akaenda kuwaalika ndugu zake, wale ndugu zake wawili Shem na Jafet, wakajua ni sio vizuri, wakachukua shuka alafu wakalibeba, wakaja kinyumenyume bila kumwona baba yao, alafu wakaliangusha wakamfunika. Kwa hiyo hawakuona utupu wa baba yao. Walivyomfunika, Nuhu akaelevuka kutoka katika ulevi. Alivyoelevuka kutoka katika ule ulevi, Biblia inasema akajua mwanaye mdogo alichofanya. Sasa sikilize hii hapa. Badala ya Nuhu kumlaani Ham ambaye ndiye ametenda kosa, akamlaani mjukuu ambaye ni mtoto wa Ham anaitwa Kanaani. Na ndio maana nawaambia siku zote wale wanaosema kwamba Waafrika wamelaaniwa washindwe na walegee, kwa sababu Biblia inasema na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa wa ndugu zake. Kushi hakulaaniwa. Na kwa sababu ni Kanaani aliyelaaniwa, tunaona kwamba ukifuatilia historia sasa inaonyesha kwamba huyu Kanaani aliishi mahali fulani kwenye bonde zuri, ndio akatengeneza nchi ya Kanaani, nchi ambayo baadaye tunaambiwa kwenye Biblia ilikuwa ina chakula cha kutosha, ilikuwa ina zabibu za kutosha, ilikuwa ina maziwa ya kutosha. Kwa maana kwamba hata wale wapelelezi walivyotumwa kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani walikata tu kichani kimoja cha zabibu wakashindwa kubeba mtu mmoja, ikabidi waweke mti na mti wabebe, jinsi ambavyo ile nchi ilikuwa ina rutuba na jinsi ambavyo ilikuwa inatoa. Shem amekwenda utumwani Misri, amekaa huko miaka 400, anarudi alafu anafika Kanaani. Mungu anamwambia wafute wa Kanaani wote kwa sababu ni uzao wa laana. Na kweli Israeli ndiye aliyemng'oa Mkanaani. Na agizo na ni laana ya wazazi, msipende sana kulaani, msitamke maneno kwa watoto. Yaani hata kama ni kitoto kidogo usitamke maneno mabaya, kwa sababu alisema alaaniwe Kanaani atakuwa mtumwa. Na sasa ile laana unaona baada ya miaka 400 inakuja kufanya kazi, na utakuja kumtesa mtoto wako ukiwa tayari huko kaburini, anaishi huku duniani na shida, kumbe ni laana ambayo uliitamka huko. Jitahidi kubariki, jitahidi kuongea maneno ya amani kwa watoto wako. Kushi akamzaa mtoto anaitwa Nimrod pia. Alimzaa Kanaani, akamzaa Nimrod. Lakini tunaambiwa sasa Nimrod akawa hodari katika kuwinda. Lesoni imetusaidia vizuri kwamba ule uhodari ulikuwa sio uhodari katika matendo ya Mungu, ulikuwa uhodari katika kumpinga Mungu. Na Nimrod sasa akafanikiwa kuwa mtu mkubwa, wakamfanya kuwa mfalme, na amejenga miji yote ambayo ni miji mibaya. Amejenga Babeli, amejenga Ereki, amejenga Ninawi, ile miji yote ile ambayo haisemwi vizuri katika maandiko, miji ya wapagani, miji ya watenda dhambi. Kwa hiyo Nimrod yeye akaamua kujitoa kupingana na Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nani waliokwenda sambamba na Mungu sasa, ni ile laini ya Shem na Yafet. Lakini sasa ukija hii laini ya Ham, sasa Nimrod naye akatokea katika ukorofi tena katika ule uzao wa Kushi. Nimrod akawahamasisha watu kujenga mnara wa Babeli. Nimrod akahamasisha watu kujenga mnara wa nini? Wa Babeli. Akawaambia wajenge mji na mnara. Tunaelewana vizuri? Watu wanasemaga tu mnara, wanafikiri tu ulisimamishwa kama ule mnara wa simu. Hapana. Yaani ni mji ulijengwa, alafu katikati yake ukawa na ligorofa limoja likubwa, na hilo ligorofa sasa mnara wake ndio ukaenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize kwa makini.
ili uweze kupata kitu kilichoko hapa. Baada ya kujenga huo mnara wa Babeli, hebu tuanze na Mwanzo 10:9. Nimrodi alikuwa hodari kuwinda wanyama. Kwa sababu ya uhodari wake, watu wa Shinari waliamua kumchagua Nimrodi awe mfalme. Huyu ni mtoto wa Kushi, ni Kushi ambaye ni mtoto wa Hamu, Hamu ambaye ni mtoto wa Nuhu, Nuhu aliyetoka kwenye safina. Ndio tunajifunza hapa Mwanzo 10:10 mpaka 12. Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa Babeli, Ereki, Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Kwa hiyo alikuwa pale Shinari, akatoka katika nchi ile akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi na Reboathi Iri na Kala na Reseni. Kati ya Ninawi na Kala nao ni mji mkubwa, akajenga hiyo miji. Anasema historia inaonyesha kuwa Nimrodi aliwahamasisha wakazi wa miji kuungana ili kujenga mji mkubwa wenye mnara mrefu ndani yake. Nisikilizeni vizuri hapa. Wakati Nimrodi anafanya jambo hili, uzao wa Shem na Yafet waliendelea kuishi milimani na walikuwa wafugaji. Mifugo yao ilikuwa ikichunga milimani, na huko milimani walikuwa wakichunga kwa sababu bado walipaswa kuendelea kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo ndio maana uchumi wao ulikuwa ni ufugaji na walipaswa kuishi milimani. Lakini uzao wa Nimrodi walishuka mpaka Shinari, na hapo hapo Shinari, mnakumbuka, ndio uzao wa Kaini pia ulikuwa ukiishi. Kwa hiyo walipoanza kuishi Shinari ni kana kwamba walikumbuka yule muasi ambaye alikuwa ni baba yao. Ile spirit au ile roho iliyokuwa kwa Kaini ndio ambayo shetani aliikuza na kuihamishia kwa Nimrodi. Lakini kadiri walivyoanza kuwa wanaingiliana, kwa bahati mbaya, kama ilivyokuwa wakati ule wa Kaini, ndivyo ilivyokuja kuwa kwa kizazi hiki. Wale watu waliokuwa mlimani wakawa wanashuka tena bondeni, wanaingiliana na hivi vizazi tulivyovitaja vinavyoishi bondeni, na kadiri walivyokuwa wakiingiliana, maisha yao yakapoteza uchaji wa Mungu, wakaanza kujichanganya. Na Mungu alipokuja kuangalia akakuta tu imebaki familia moja ya Tera, ndani yake kuna Abrahamu ambaye bado anamcha. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo kujichanganya na ulimwengu kunaweza kukakuvuruga dakika moja na ukajikuta umefanana nao, kama jinsi ambavyo kile kizazi cha Kaini kiliharibiwa na kikawaharibu wale ambao ulikuwa ni uzao wa Seti, mpaka Mungu akaamua kugarikisha dunia akiwa amebaki Nuhu peke yake, masalia. Na hilo neno masalia au remnant ndio tunalosafiri nalo mpaka leo. Hata sasa kanisa hili linaitwa ni kanisa la waliosalia. Kati ya wale ambao walikuwa wanategemewa wamesalia wachache. Wakati wa Nuhu alisalia Nuhu peke yake, lakini wakati sasa wakati wa mnara wa Babeli watu wameungana kwa pamoja, wamejenga mnara, wanaupandisha, wana umoja wa ajabu kabisa. Ndani yake kuna familia ya Tera, na hiyo familia ya Tera inakuja kuonekana kuwa sasa ndio bora, kwa sababu kulikuwa kuna Abrahamu ambaye Mungu alikuwa ameamua kumfanya tofauti na wengine. Kwa hiyo baada ya machafuko ya Babeli kutokea, ndipo sasa Mungu anamwambia Abrahamu, toka hapo ulipo. Na wakati huo Abrahamu naye alikuwa akiishi Uru ya Wakaldayo. Kwa hiyo Abrahamu anaambiwa toka hapo kwa waabudu sanamu, toka hapo Uru wa Kaldayo, njoo nikuonyeshe mahali nitakako kupeleka. Tumesoma lesoni vizuri. Abrahamu akatoka na mke wake Sara na Lutu. Na Lutu, kama jinsi ambavyo juzi nilipokuwa nasoma Biblia kwa mpango nikapata ufahamu kubwa zaidi kwamba Lutu alikuwa ni mtoto wa Harani, Harani ambaye alikuwa ni mtoto wa Tera ndugu yake Abrahamu, lakini Harani alikufa kabla baba yake. Hivyo Lutu akalelewa na baba yake. Baba yake alivyokufa, Abrahamu akachukua jukumu la kumlea Lutu, na alipomlea Lutu, alipoondoka aliondoka na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaona wakati wakiishi Lutu alikuwa akipata watoto, lakini Abrahamu alikuwa hapati watoto, na bado Abrahamu alikuwa anahangaika ili aweze kupata naye mrithi. Maisha yakaenda hivyo. Kwa hiyo Abrahamu anaitwa katikati ya machafuko ya nini? Ya Babeli. Kwa nini? Mungu alikuwa amegundua kitu kinachotengenezwa Babeli sio kizuri, ambacho kimesafiri katika historia yote mpaka hapa tulipo leo. Na ukiendelea anasema ujenzi wa mnara wa Babeli ulianza mwaka 1475. 1475, akikuuliza mtu chukua hili. Ulianza mwaka 1475 kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo. Mnara wake ulijulikana kama mnara wa Babeli. Waliungana chini ya uasi wa Nimrod ili wajijengee jina na wajijengee mnara. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaambiwa kazi yetu, tumejifunza huku tulikotoka kwamba kitabu cha Ufunuo kinasema kazi yetu ni kumsifu Mungu, sio kuinua majina yetu. Na tunaambiwa kwamba sifa kubwa ya kanisa la Pergamo ilikuwa maana yake ni mwinuko, maana yake ni exaltation of man, kuinuliwa kwa mwanadamu. Kila kitu unataka usifiwe wewe mwanadamu, na hakuna sifa ya Mungu. Nimrod kwa sababu aliamua kupingana na Mungu kabisa, Nimrod akaamua kutengeneza mnara wa Babeli. Kama mnavyoweza kuona, nilikuwa nasema ilikuwa ni design ya gorofa. Hapo sina projector, lakini si mnaiona hii? Huu ndio mnara wenyewe ulivyokuwa umekaa. Ni kama gorofa, lakini chini kuna base na walikuwa wakiishi sasa humo. Maana yake wanasema tujenge mji tusipate kutawanyika, ili tukikaa hapo tuwe wamoja, alafu tukishakuwa wamoja tupambane na Mungu. Akili inatoka wapi? Kwa shetani. Nitakiinua kiti changu mpaka mbinguni, kipite nyota za Mungu. Kwa hiyo wakati wote hii vita ambayo nimekuwa naisema, hii vita ya kiroho ambayo sasa natamani tuielewe, hii vita ya kiroho sio ya mwili na nyama, ni vita dhidi ya falme ya giza na ufalme wa nuru, dhidi ya Mungu na shetani. Na ndio maana unaona ilimlazimu Mungu mwenyewe kushuka duniani, kwa sababu mwanadamu asingeliweza kufanya chochote. Anasema makusudi ya kujengwa kwa mnara wa Babeli. Hii sasa tunaisoma katika Wazee na Manabii, ni roho ya unabii. Anasema walikuwa wakitafuta umaarufu, kutambulika na kujijengea jina. Yaani sio kutambua ukuu wa Mungu, sio kumtambua Mungu, sio kumuinua Mungu, ila ni kujijengea jina. Na hii nataka nikwambie, angalia katika maisha yako, usije ukajikuta na wewe mwenyewe unajijengea mnara kwa kutafuta sifa yako binafsi badala ya kutafuta sifa kwa Mungu aliyekuwezesha. Hata mtu akikusifia tu kwa nyumba uliojenga, kwa shamba ulilonunua, kwa shamba ulilolima, sema sifa na utukufu ni kwa nani? Bila yeye nisingeweza kufanya jambo hili. Tayari ushamuinua Bwana. Usidhani ni kwa nguvu zako. Kwa hiyo ukisoma Mwanzo 11:4 anasema wakasema, haya na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi. Hiyo ndio ilikuwa sababu Mungu alisema zaeni, alipowatoa kwenye safina alisema zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa badala ya kuijaza nchi, unaona kwamba wanasema tusitawanyike. Tawanyikeni mkaijaze nchi, au wanasema tusitawanyike. Tukiendelea, anasema hawakutaka kutawanyika kwa kusudi hilo, walipingana na agizo la Mungu lililowataka watawanyike ili wajaze dunia baada ya gharika. Kitu cha tatu, nimesema kitu cha kwanza, walikuwa wakitafuta umaarufu, kutambulika na kujenga jina. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, hawakutaka kutawanyika kwa kusudi hilo, walipingana na agizo la Mungu, walitaka kuwa wamoja. Cha tatu, walijenga vyumba vya makazi ndani ya mji na mnara wake ili kudhibiti mtawanyiko. Kitu cha nne, Ninaikitoa kwenye roho ya unabii. Wazee na manabii hawakuamini agano la Mungu alilofanya na Nuhu kwamba hataleta gharika tena. Hivyo walijenga vyumba ndani ya mnara ili kujihami na gharika nyingine iwapo ingetokea. Unaona walivyokuwa wajinga, kwamba sasa hivi mzee, wewe si una mchezo wako si ni kugarikisha maji yakijaa, sisi tunapanda tukutane huko juu. Bado ni mapambano na Mungu, na ni mwanadamu tu mwenye nyama anashindana na muumba wake. La tano, waliamua kufanya ibada ya miungu. Kwa sababu hiyo walitenga baadhi ya vyumba wakavipamba na kuvinakshi vizuri, na ndani yake wakaweka sanamu za miungu ya fedha na dhahabu iliyokuwa na sura tatu. Sasa hapa ndio mwanzo wa mapokeo, kwa sababu Nimrod alishakubali kuwa wakala wa shetani, akachukua sanamu ya jua akaiabudu, akachukua sanamu ya mwezi akaiabudu, akachukua sanamu ya nyota akaiabudu. Waliabudu jua kama mungu wao kwa kuwa liliwapa mwanga wakati wa mchana. Waliabudu nyota kwa sababu nyota zilikuwa zikitumika kama dira usiku walipokuwa wakisafiri. Waliuabudu mwezi kwa sababu mwezi uliwaangazia nuru wakati wa usiku. Wakati ya mambo yote yanatokea, Mungu anayaona, anamwambia Ibrahimu, toka kwa hao watu wanaoabudu hivyo vitu. Kwa hiyo ni miungu mingapi iliyokuwa inaabudiwa? Shetani anatengeneza nini? Utatu wake, baba, mama, mwana. Shetani anapambana na Mungu na anawatumia hao hao watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa unapata laini mbili, kuna hii laini ya Nimrodi na kuna hii laini ya Abrahamu. Nimrodi anakuwa baba wa wapagani na Abrahamu anakuwa baba wa imani, baba wa Kristo. Na hizo laini zinakwenda pamoja. Na katika historia ya dunia ukisoma roho ya unabii anapozungumzia habari ya Habili na Kaini, anasema kutoka kwa Habili na Kaini kumeibuka vizazi viwili ambavyo vitasafiri mpaka kufungwa mlango wa historia. Na sasa baada ya Kaini na Habili tunaona ile roho ya Kaini inahamia kwa Nimrodi na ile roho iliyokuwa ndani ya Habili na ikaingia ndani ya Seti inahamia kwa Abrahamu. Kwa hiyo tunaposafiri katika ulimwengu huu tuko makundi mawili, na haya makundi yamekuwa, ili kundi moja lina watu wengi na limekuwa likiwavuta sana hao wa Mungu kuangukia huku kwa kuwavuta na mapokeo yao. Na kwa nini wanavutwa kuingia upande wa pili? Ni kwa sababu wanashindwa kusimama katika kweli ya neno la Mungu. Waliabudu jua, mwezi na nyota mpaka wakati wa Israeli walipokuwa taifa, bado walikuwa wakiviabudu hivi vitu, na vitu hivi walivyoviabudu wakavipa majina katika lugha ya Kibabeli. Lile jua likaitwa Baali, ile nyota ikaitwa Tamuzi, alafu na mwezi ukaitwa Ashteroti. Na Mungu alikuwa anajua wanaangalia. Nenda kasome Kumbukumbu la Torati 4:19. Kumbukumbu la Torati 4:19 anasema, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni pia, ukashawishwa na kuviabudu na kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawanyia watu wote wa chini ya mbingu zote. Mungu anapambana na hawa watu, lakini ndicho wanachokiabudu. Na ni chepesi kweli kuabudu, si kwa nini watu wanakimbilia kuabudu. Walipokuwa wanaujenga mnara, mnara ukafika juu, Mungu akauona umoja wao, ndipo akasema na tushuke tukaangalie huo mnara unaojengwa.
Na Mungu aliposhuka akauona ule mnara, tena anasema watu hawa ni wamoja na shauri lao ni moja na hakuna atakayewazuia. Alipoona ule mnara jinsi ulivyokuwa ukijengwa, kwa bahati mbaya akaamua kuwachafulia lugha, na hapo ndio mwanzo wa kuchafuliwa kwa lugha. Sasa sijui kama utanielewa vizuri hapo. Ule mnara ulikuwa unajengwa kama jinsi wajenzi wa ghorofa mnaona wanajenga siku hizi, na zamani kulikuwa hakuna winchi. Kwa hiyo wa hapa anamwangalia wa pale, wa pale anamwangalia wa pale, na wa pale anamwangalia wa pale. Sasa wanapokuwa wakirusha mchanga, mchanga unarushwa hivi, alafu unarushwa wa kule kileleni akisema, haya sasa mchanga umetosha, leteni kitu kingine. Wakati anaagiza kupandishwe kitu kingine kwenda juu, lugha ishabadilishwa hapa katikati, kama jinsi ambavyo nilimsikia mtumishi mmoja siku moja anasema, unaweza ukamkuta Mjaluo anauita uji nyuka na mzungu anaita gari jipya nyuka. Sasa utajua nini kimeombwa hapo. Kwa hiyo lugha ikabadilika. Huku chini station hii hapa ina lugha yao, hiyo hapo ina lugha yao, na ile pale juu ina lugha yao. Sasa maelewano ya kuwepo, yaani kile unachokiongea wewe saa nyingine hapa kinakuwa tusi. Kwa hiyo mbona umenitukana? Vita ikaanza, wakaanza kupambana. Na Roho Nabii nasema walipambana mpaka damu ikamwagika, wakauana wao kwa wao kwa sababu ya kutokuelewana. Na walivyotoka pale, kama walivyokuwa kwenye zile stesheni zao, wakaondoka makundi makundi kwa jinsi walivyokuwa wanaelewana lugha. Kwa hiyo kundi moja likaondoka likaenda Misri, linaongea lugha yao. Kundi lingine likabaki pale Babeli, wanaongea lugha yao. Kundi lingine likatoka likaenda India huko, wanaongea lugha yao. Ndivyo walivyotawanywa, na mnara ukasimama na Nimrod akauawa. Yale makundi yaliyoondoka yaliondoka na ibada ile iliyoanzishwa na Nimrodi, japokuwa makundi yote yalitawanyika kuelekea pande tofauti za ulimwengu yakiwa na lugha tofauti, waliendeleza mfumo ule ule wa ibada iliyokuwa ikifanyika katika mnara wa Babeli, yaani ibada ya jua, mwezi na nyota. Na Wamisri waliondoka na picha ya ule mnara. Ndio maana walivyofika kule kwao wakasema, wafalme wetu tutawatengenezea mapiramidi. Kwa hiyo piramidi ni mfano wa mnara wa Babeli, na ndio maana mpaka leo wanawazika mafarao kwenye piramidi, na wanaamini kwamba wanapowazika kwenye piramidi, wanapokufa, ile ncha ya piramidi ni njia ya kumpeleka aende kwa baba yake jua. Ndio wanachoamini kwamba wamemtengenezea barabara. Historia inabainisha kuwa baada ya Nimrod kufariki, wakaanza kwenda kuabudu kulingana na lugha walizokuwa nazo. Hii miungu mitatu ambayo nimeisema ndio hiyo ilichukuliwa na wapagani wakawa wanaiabudu mpaka wakati wa Yesu. Wapagani walikuwa wakiabudu mpaka wakati wa Konstantini, wapagani walikuwa wakiabudu, na hiyo miungu ndio Konstantini aliingiza kanisani, na alivyoingiza kanisani ikaanza kuwa ndio mapokeo ya kwanza kabisa kuabudiwa. Kwa hiyo alichofanikiwa ni kuingiza ile sanamu ya yule mwanamke ambaye alikuwa ni mwezi, lakini walimuita Ashtaroth, wakampa jina la Bikira Maria. Akafanikiwa kuingiza sanamu ya Tamuzi ambaye alikuwa akiabudiwa na Wababeli, Wayunani walikuwa wakimuita Zeus, wakamuita Yesu Kristo. Akafanikiwa kuingiza sanamu ya jua, ikaingizwa pale, ikaabudiwa kama Baali. Wamisri wakachukua hii miungu mitatu wakaipa majina. Moja ilikuwa linaitwa Isis, lingine lilikuwa linaitwa Set. Yule mungu ambaye alikuwa anaabudiwa kama jua akaitwa Baali kwa watu wa Babeli, lakini aliitwa Molek au mungu wa moto, aliitwa Bel, aliitwa Baalim, na kule Misri aliitwa Ra, kwa sababu ya zile lugha zilizobadilika. Kila walikoenda walimpa jina lake. Kwa hiyo sura ni moja inayoabudiwa, ila majina ni tofauti. Na yule mwanamke kule Misri aliitwa Isis, kule Babeli aliitwa Ashtoreth au Ishtar, alafu huko Uyunani aliitwa Irene. Wale wanaoita watoto wao majina ya Irene ni jina la Mungu huyo. Kule China aliitwa Shin, lakini kule Italia aliitwa Fortunata. Wanaoita majina ya Fortunata ni hii miungu hii. Kwa hiyo unapompa mtoto jina, anza kujiuliza hilo jina limetoka wapi. Lakini kule Italia pia aliitwa Diana, wale wanaoita watoto wao Diana. Kule Phoenicia aliitwa Ashtoreth, Skandinavia walimuita Frigga, na kule Rumi aliitwa Easter. Ndio ile sikukuu mnayoisikia ya Easter iliyopita juzi. Sio sikukuu ya kidini, ile ni sikukuu ya kipagani imeingizwa kanisani, wala sio siku ya kufufuka kwa Yesu.